Mambo yote Kenya inawezekana kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa muda mrefu sasa tuko na rais ambaye anasikiza na ambaye anatimiza lile anaahidi. Yangu ni kusisitiza hapo, Waziri Mvurya amesema hawa watu kazana na wao macho kwa macho, omundu kwa mundu. Hawa makatelo ambao wamezoea vijana wetu wabaki kwa umaskini miaka yote, ya kwanza nitakuachia wewe, ya pili nitakuachia wewe, ya tatu ikizidikana unione kando. Asante sana, Mungu abariki.
Kwanza mimi nataka kuchukua tu nafasi fupi kusema karibu Pwani na pongezi kwa hatua hii ya ubunifu kwa mambo ya bodaboda na sekta nyingi ambazo umeanzisha kwa muda mfupi. Wakati ulianzisha Hustler Fund, watu walifikiri pengine you are magic ama uhodari wako uliishia hapo, lakini kumbe mkoba bado ulikuwa na mambo mengi. Leo tarehe 1 mwezi wa 6 wa 9 umetuonyesha maajabu ya bodaboda ya stima, na tunajua katika programu yako ya maendeleo bado kuna mengi. Yetu sisi muhimu ni kukuunga mkono, kushirikiana na wewe ili kuweza kufanikisha kila jambo. Sisi katika Wizara ya Uchumi Samawati na mambo ya baharini na madini, interest yetu kubwa katika mradi huu, tunataka kujua madini yale yanatengezewa ile betri, ndiyo tufanye ile value addition and mineral processing. Hiyo madini tuhakikishe next time hiyo betri inatengenezewa hapa Kenya. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa Moses Kuria, tutarudi tufanye uchunguzi, tujue hii betri ni ya lithium, hii betri ni ya nickel, inatumia graphite, so that next time we are doing our mineral value addition and processing policy, we make sure that that mineral is developed here and we are able to do this in this country. Kwa hayo machache, mimi nataka pia kusisitiza Mheshimiwa Rais, hivi majuzi kumekuwa na kelele nyingi kwa sababu kuna watu wengi ambao hawataki ufanikiwe kwa huu muda mfupi. Mheshimiwa Rais, sisi tuko nyuma yako, tunakuunga mkono, Wakenya wanakuunga mkono. Funga masikio, usisikize kelele. Ile mambo ambayo umepanga kwa mpango wa Kenya Kwanza, tufanye kazi, tuinue uchumi wa Wakenya wote.
Njia moja ya kukabiliana na climate change ni kuhakikisha ya kwamba tuko na magari na bodaboda ambayo ni ya stima ama inatumia nguvu za umeme. Na ukiona ile kazi imefanyika hapa, ningependa kwanza kumpongeza ndugu yangu Moses Kuria na idara yake ya uwekezaji pamoja na wale wote wameshirikiana na idara hiyo kuhakikisha tumepata hizi pikipiki. Mheshimiwa Rais, wizara yetu ni ya bodaboda. In fact, at the bottom of the Ministry of Transport are bodaboda. Na tumekuwa wewe tumeshirikiana na wewe kwa hafla nyingi ya bodaboda tukitafutia njia ya bima, mambo yenye yanahusiana na jinsi ambavyo tutaweza kuhakikisha kwamba kuna safety. Lakini zaidi ni kusema kwamba katika wizara tume yetu ni kufanya policy. Kazi ya Moses Kuria ni kutafuta investors. Policy ambayo tumeweka, Your Excellency, tuligazette a task force 2 weeks ago, ambayo kazi yake hiyo task force sio ya wizara yetu peke yake. Kuna watu wanatoka wizara zote pamoja na county government. Kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba tumehakikisha tume update ile inaitwa National Transport Policy, ndio tupate ile inaitwa e-mobility policy. Hiyo policy sasa ndio itaelekeza sisi kuona ni njia gani tutaweza kuenda kwa mambo ya charging, kama vile tunajua swapping stations, kwa mambo ya tutahakikisha aje ya kwamba yale mapikipiki ambayo sasa hivi yanatumia petroli itapenduliwa namna gani ifikie yale ambayo yanatumia umeme.
Na hawa wakina bodaboda watasaidiwa aje wakati tunasafiri kwa safari hiyo kutoka bodaboda ile inatumia petroli kufikia ile ya umeme? Mheshimiwa Rais, hiyo task force iko na siku 100, 180 days, and we will have a new law and a new policy which will guide e-mobility. And perhaps, Your Excellency, I have no doubt in my mind, we will be the first country in the continent of Africa and in most developing countries to have the e-mobility policy and e-mobility law. And we will be the leading nation because you have positioned yourself and our country to be the leading nation on matters e-mobility. Hiyo ni kusema kwamba tutakuwa nchi ya kwanza kuwa na sheria na kuwa pia na ile policy ya kuhakikisha mambo ya e-mobility. If you go to almost every hospital in the country yenye iko na ward, there is a special ward now being called boda boda ward, yenye iko na watu wenye wameumia kwa ajali ya barabara. Hata kama tunasherekea mambo yenye tunasherekea hapa, ningependa kuwaomba katika sekta hii ya bodaboda, na washukuru Spiro kwa sababu nilionyeshwa ile motorbike yao iko na speed governor na pia iko na teknolojia ya kuonyesha ule mtu wa bodaboda anakimbia kwa mbio gani na ako upande gani. Mheshimiwa Rais, ile sekta hii yenye tukitaka kupunguza ajali za barabara na kuokoa taifa letu, uchumi yetu na maisha ya watu wetu, mimi nawaomba ninyi ndugu zangu ambao uko mwa bodaboda sekta, wale wanakufa zaidi kwa hii ajali za barabara ya bodaboda sio hata wananchi wengine, ni nyinyi wenyewe. Na ningependa tuzingatie kanuni za barabara za kuhakikisha kwamba tuko na safety, ndio sisi tuweze tukatembea na tupate nchi ambayo iko health. Tukicelebrate mambo ya bodaboda sector, tuna celebrate ile pesa inakuja kwa familia, sio ile pesa inaenda kuondoa familia nzima kutoka kwa ajali za barabara. Tunajua kwamba kuna wengi wako na maajali mbaya mbaya na inafanya mafamilia wauze kila kitu yenye wako nayo ili waweze wakatibu wagonjwa. I really feel this is a very terrible thing and I want all of us to join hands. Mheshimiwa Governor, tumekubaliana kwa wizara yangu ya kwamba tutaleta mswada yenye tutajadiliana sisi pamoja na county governments. We would like the regulation of transport in the boda boda sector, because it's a last mile form of transport, to be transferred to county governments with the support of national government so that the problem is sorted at a local level by county governments. And we are ready even to find a special grant and conditional grant that will go specifically to that function to be managed by county government so that we can get better results insofar as dealing with accidents in the boda boda sector is concerned. Hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Mbali na haya, nataka nishukuru ndugu yangu Waziri Moses Kuria. Ilifaa sana Mheshimiwa Rais mtu kuwa waziri ambaye ni mwanabiashara kama huyu Moses, na afuati sana kanuni za wizara, anafuata zaidi kanuni za biashara. Ndio unaona tunaweza kusonga mbele vile tunasonga. Nashukuru sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, hapo kwa usalama niongeze kidogo niseme, wale wezi wamezoea kunyang'anya wanabodaboda wetu bodaboda zao.
Hata mimi pia yangu si mengi, ni matatu peke yake. Ya kwanza mimi nilikunong'onezea Your Excellency, nikakwambia ya kuwa hii mambo ya e-mobility ni lazima kuwe na national legislation, sheria. Na mimi nashukuru nimesikia Waziri Murkomen, he has taken the right step. Lazima kuwe na sheria ili iweze kuwachunga wale wenye fanya biashara na pia vile vile kuwachunga hawa waungwana. Kama serikali ya county, sisi tuko tayari kuweza kuwasaidia kama kuna sehemu mnahitaji mambo ya charging stations na exchange stations, tuweze kuhakikisha ya kuwa ziweko kwa wingi. Pia vile vile, Your Excellency, hawa mabwana, ili jambo limeweza kuanzishwa hapa hapa Mombasa. Itakuwa ni jambo la aibu kama na sisi kama county 001 tutakuwa sio wenye kuendeleza mstari huu.
Kwa hivyo kama serikali ya kaunti ya Mombasa, kwanza Department ya Public Health, Department ya Inspectorate na Department ya Revenue, pikipiki zao sasa tunatoa amri zitakuwa ni electric ili tuweze kwenda sambamba na dunia nzima. Pili, Your Excellency, hawa mabwana na mimi pia sijui niseme ya kwa na, lakini pia nikisema ni si vibaya, sio? Hawa mabwana, Your Excellency, they made me who I am and I am forever indebted. Mimi nataka safari hii mulinipandisha pikipiki zile za petroli na pikipiki zile nyingine. Kwa hivyo mimi najitolea, sub county hapa katika Mombasa ziko sita, kuna sacco sita. Kila sacco, Your Excellency, tunapeana pikipiki hizi za electric mbili mbili waweze kujianzisha. Nadhani nimefika matatu, sio? Lakini kilio changu na msimamo wangu kama gavana wa waungwana hawa ya kuwa sitokuwa gavana yule ambaye kwamba kama nazunguka na wewe sana, kila unapokwenda unasikia kwa tunaomba hiki, tunaomba hiki, tunaomba hiki. Mimi nitakuwa ni gavana ambaye kwamba nataka kuacha rasilimali ya wana Mombasa iweze kuwafaa watu wa Mombasa. Kile tutaomba tuombe tuweze kusimama kwa miguu yetu.
This is not just an exciting launch, Your Excellency and the team here, but it's actually a great milestone. Several organizations have come together to combat the challenges of climate change by use of technology and innovation. We've not only done that, and you'll hear how there are so many firsts here, but we've also addressed affordability and accessibility. And I'd like to thank our partners, both Spiro as well as KCB, because we can have such great initiatives, but if they are not accessible to the mwananchi, to the hustler, then it means nothing. If they are not affordable, then it still does not mean anything. But here we've brought technology together, the power of M-Pesa, the power of financial services, and the power of innovation to address this. When we think about what we've been able to achieve here today, and indeed, I know I'm not dressed in a blue reflector, lakini pia niko blue kama nyinyi. It's extremely exciting because we're using technology to empower our people, to lift households, but also to say that it is possible to look at a challenge and not just say, look at the impossibilities, but actually see possibilities. It's in line with not just keeping to our plans around SDGs, but really combating this problem and challenge of climate change head on and believing that we can address these solutions in this country. I'll be announcing this because CS reminded me that 9 years ago, you were the first to go to our late CEO, Bob, to challenge him that we need to have standing orders on M-Pesa. This is the first initiative where you will have standing orders on a mobile platform. The first in the world, not just the first in Africa. So very happy that CS has been part of that. And we will not just use it for this project, Your Excellency. We were talking with CS, we're going to look at it across, even in health and other areas, because we understand this economy, it's a kadogo economy. We need to break things down to increase accessibility and affordability. And so somebody may not be able to have 500 shillings at a go to pay for NHIF, but if you can break it down to 17 bob a day, then they can be able to access. As Africans, many times we say and see that we have many problems and challenges. But I see our problems and challenges as opportunities to actually use innovation, to use technology, to use our brains, to use creativity, to step up to the next level. This type of solution proves the power of innovation in Africa. It proves that we can actually do it. That when we think about all the various challenges we face, we should think about how we can address them.
As Safaricom, we are committed to not just work with these partners, but with any partners to address these challenges. In closing, I'd like to say that we will not be remembered for the problems we identified, but we will be remembered for the problems we solved. Thank you.